Na mtazamaji, asante sana mzee wangu, ni mgeni wangu, tulikuwa tunawasiliana hapa kidogo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kwenye kipindi ambacho tumekuandalia hii leo. Mtazamaji, leo naomba tupate kipindi ambacho kitakuleta wewe na ufahamu zaidi kuhusiana na tatizo ambalo tuko nalo hivi sasa na lile ambalo ninalozungumzia tangu hapo awali ambapo tukianza kipindi nilikuwa nimekudokezea tu ni kwamba leo ikiwa ni siku ya Jumatano huwa tunaangazia masuala ya afya, na hapa studio leo tutazungumza kuhusiana na maradhi ya kiharusi ama ukipenda kupooza, na kwa lugha ya Kiingereza inaitwa stroke. Yani unakuta mara nyingi wazee unamwona anatembea labda mguu mmoja anauburuza hivi, unakuta upande mmoja wa mwili wake ni kana kwamba haufanyi kazi, ndio kupooza kule kwa kulingana na Waswahili, na huwa mara nyingi ni magonjwa ambayo yameletwa na matatizo mbalimbali. Na je, maradhi kama haya mtazamaji, yanaweza kumshika mtoto mdogo ama mtu wa makamu ambaye ana nguvu zake ama anashika wazee peke yake? Ni baadhi ya mambo ambayo leo tutaelezewa na daktari ambaye tuko naye hapa, na tutaweza kusikia pia kutoka kwa mmoja wa watu ambao ni waathiriwa. Yeye pia ni daktari, lakini pia ameathiriwa na maradhi haya ya kiharusi. Atatuelezea amekuwa nayo kwa muda gani, labda changamoto ambazo anazopitia na kuhusiana na tiba pia. Na nafahamu kwamba ni ugonjwa ambao unakuwa na miko, manake kutoka nyumbani kule nilikuwa tunaishi wakati tukiwa wadogo, kulikuwa na mtu mmoja ambaye ameathirika. Kwa bahati mbaya ni marehemu sasa, Mungu amlaze pema, lakini tuliona mambo mengi sana. Kwa mfano, kuwa na miko, ni vyakula gani unafaa kula na vyakula gani ambavyo haufai kula kwa yule ambaye anaathirika. Hata hivyo, kukatiza tu kwa haraka ni kwamba leo ninaye Daktari Evans Nyambega ambaye tuko naye hapa, ni mwathiriwa. Karibu sana daktari katika kipindi chetu.
Asante sana Bwana Mwanzo.
Na pia ninaye Daktari Ellen Ngushu ambaye pia ni daktari ambaye anaangalia sana maradhi haya. Karibu sana katika studio zetu na tunafurahi sana kuwa nanyi siku hii ya leo. Kampeni yenyewe mtatuelezea baadaye wakati tunapoelekea, ili tupe ujumbe huu kwa mwananchi ambaye anaitazama. Lakini kwanza kabisa daktari, tuzungumzie maradhi haya. Haya ni maradhi ya aina gani?
Stroke kama kiharusi ni ugonjwa ambapo damu ambayo inaingia kwa ubongo haingii vizuri. Kwa hivyo sasa ubongo yenyewe haipati oksijeni au lisha ambayo iko kwa hiyo damu na inaanza kufa. Na wakati huo ndio sasa unaanza kuona mtu amepooza pande moja na ana shida aidha kuongea ama na pande moja hawezi kutembea vizuri. Na hiyo ni kitu ambacho tunaona mara nyingi haswa. Kila siku haswa lazima nione wagonjwa watatu ambao wako na hii ugonjwa.
Aha.
Yes.
Kila siku.
Kila siku.
Ngoja Daktari Ngushu, kila siku lazima unapokea wagonjwa watatu wapya ama ni watu ambao kumekuwa nao ugonjwa kwa muda mrefu?
Watu wapya.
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 Kumaanisha kuna wasiwasi ama kuna hatari ya watu wengi ambao wanaendelea kuathirika na ugonjwa huu.
Kweli.
Tatizo liko wapi? Kwa nini unapata kesi mpya mpya kila siku? Kuna nini ambacho labda hakifanyiki katika jamii yetu?
Kwanza ni ugonjwa wa blood pressure. Hiyo sasa ni shida haswa hapa kwa nchi yetu. Na shida ya blood pressure ni kwamba watu wengi hawajui kwamba wako na hiyo shida mpaka wakati ukija kupimwa. Kwa hivyo mtu anaweza tu kutembea na pressure yake iko juu sana.
Ndio.
Hapati matibabu. Wakati tu anapopata hii ugonjwa ya stroke ama ugonjwa zingine, ndipo sasa anajua kwamba kuna hiyo shida.
Ndio. Aha.
Ugonjwa ingine ambayo inaleta hiyo shida ni ugonjwa wa sukari.
Aha.
Yeah. Ingine ambalo pia inaleta haswa kwa watu ambao kwa umri yao ni kama 35, 35 and below, ni kwa sababu ya HIV. Hiyo pia ni risk factor.
Aha.
Kutumia sigara pia ni risk factor.
Aha. Tutakuja kwenye vitu ambavyo mtu anafaa kutumia kwa afya yake, kwa mfano kama ni sigara, ale lishe ya aina gani na vitu kama hivyo, lakini nakurudisha nyuma kidogo Daktari Ngushu, ni kwamba kuna upungufu wa damu katika ubongo, ni kwamba kuna oxygen haingii vizuri katika ubongo na ndio inapelekea kuwepo kwa ugonjwa huu.
Kweli.
Je, dalili zake za mwanzo katika viungo vya mwili ni kama gani?
Yeah. Hiyo ugonjwa wa kiharusi kuna aina mbili.
Ndio.
Kuna ile ambacho mishipa ya damu ambayo inaingia kwa ubongo imeziba. Na hiyo sasa mtu anaweza kupata shida lake ghafla. So anapata kwamba labda alikuwa akiongea hawezi kuongea. Ama alikuwa akifanya kitu hawezi, imepooza.
Hawezi.
Ama amekufa ganzi pande moja. Hiyo mara nyingi huwa ghafla.
Lile ingine aina ya kiharusi ni wakati mishipa ya damu ya kuingia ubongo hupasuka. Sasa hiyo damu sasa inaanza kuongezeka tu kwa ubongo. Na hapo wagonjwa watasema kwamba walianza kusikia kichwa kinauma, kinauma, haoni vizuri, anaanza kutapika. Alafu sasa ikiendelea na hapati matibabu, anaweza tu kuanguka na kuzimia.
Aha. Mishipa inapopasuka kwenye ubongo, hapo umetaja Daktari Guchu, mishipa inapopasuka kwenye ubongo ni athari gani zaidi ambazo zinaweza tokea? Manake huu ni ubongo, kuna kazi yake maalum na inategemea sana damu ambayo inaletwa kupitia mishipa. Je, damu ikitoka ianze kutiririka kwenye ubongo, kuna athari nyingine ambayo itapatikana kando na kiharusi
Wakati mtu akiwa na hiyo shida pia lazima, unajua hiyo kutapika na kutoona ni kwa sababu pressure imeongezeka sana kwa ubongo.
kwa ubongo?
Na hiyo ni hatari sana kwa sababu mara nyingi hao ndio wagonjwa ambao wanakufa hapo kwa nyumba hata kabla hajafika hospitali.
Aha. Aha. Vyema, asante sana Daktari Guchu, tutarudi kwako baadaye, lakini karibu sana mzee wangu Daktari Evans Nyambega katika studio zetu, na tunafurahi sana kuwasiliana nawe. Hali yako unajisikiaje hivi sasa?
Asante sana Bwana Manzu. Mpaka wakati huu nasikia vizuri, maanake nilipitia kwa kitu tunaita nikapitia kwa daktari, nikapitia kwa daktari ingine naitwa rehabilitator, yaani yule ambaye anashughulika na mahali kama mguu yangu ilipooza, sasa anaanza kuiweka line ama kitu kama mkono namna hiyo. Kwa hivyo mpaka saa hii I am very okay, niko sawa kabisa.
Uko sawa kabisa. Ulianza kuugua mzee wangu kwa muda gani labda ulianza kuugua ugonjwa huu wa kiharusi, na ulikuwa unafanya nini labda kabla uanze kukushika?
Bwana Manzu, hata sijui kwa nini hii ugonjwa inaitwa kiharusi. Sasa sijui kama ni mzuri ama I don't know how they came with that name, lakini ni kitu ambaye inaleta changamoto kubwa kubwa, kwa sababu like I am now, naongea juu ya miaka 8 sasa, miaka 8 sasa niko namna hii, na nilikuwa nafanya kazi yangu. In fact I was in my chemist, I was just working normal.
Aha. Aha.
Alafu kidogo mi nasikia confusion, yani upotevu wa
Fahamu.
ufahamu.
Aha.
Yes.
Aha.
Sasa ikawa sasa nimechanganyika, sasa siwezi elewa kitu gani.
Aha.
Mwisho sasa ililetea mambo mengi ambayo siwezi taja, lakini I was unable totally
Aha. To communicate.
to communicate.
Kufanya mawasiliano.
In fact, a lot of things.
Aha. Kutembea ulishindwa, kuona.
Hata kuona, yeah, because macho yangu ilikosa nguvu, sasa siwezi hata fungua. Fahamu nikapoteza,
Aha.
singe fanya ile kitu tunaita coordination, nijue mimi niko wapi, nijue mimi naenda wapi. Sasa ikawa ni shida kubwa, so ikaniweka uzuri nililala chini, haikuniangusha vile inaangusha wengine.
Aha. Ndio, ndio, ndio.
Yes.
Aha.
So sasa hapo ndipo watoto wangu, maanake ilikuwa asubuhi, watoto wakaniokota, wakaambia wengine kuja tusaidie daddy.
Ndio.
Daddy hawezi tembea.
Tembea. Aha.
Yes.
Hapo ndo ukapelekwa hospitali na ukatambulika kwamba una maradhi haya ya kiharusi.
Ya ndugu yangu akaja akanipeleka hospitali, lakini sio Hospitali ile tunaweza sema kama Kenyatta inaitwa dispensary.
Ndio.
Maanake walifikiria ni kitu ambaye
Ni kitu ndogo tu labda
kidogo naweza pewa dawa kidogo Yes.
dawa katika zahanati, ukaamka tena ukapata nguvu na ukaendelea na shughuli.
Yes. Sasa ndugu yangu alipokuja, yeye ndiye alinipeleka kwa dispensary. Akashughulika, akasema kwa sababu mimi naenda kazi, tibu yeye, alafu kama iko shida mtaniambia. Alipokuja jioni alipata mimi niko pale pale,
Hakuna mabadiliko yoyote, uko vile vile, hali imeendelea kudororeka ama umepata nafuu ilikuwa?
hakuna mabadiliko. Na wale wakasema ya, na wale wakasema hawajaona hitilafu yoyote, lakini bado naumia. Akanipeleka sasa Kisii Hospital level 5.
Referral, ndio.
Wakati huo sasa tunafika huko ilikuwa kitu kama wakati kama huu madaktari hapana iko wameenda.
Jioni. Aha.
Yes.
Naomba utulie hapo, maanake tayari wako ushaanza kuona kwamba ameathirika na ugonjwa wa kiharusi huo.
Yes.
Tutarudi kwako baadaye, lakini tukisharudi kwanza tutapia kusikia kutoka kwa daktari dalili zile ambazo zinazopelekea maradhi kama haya na vitu kama hivyo, na iwapo ni ugonjwa ambao unaweza kucontrol ama kudhibiti, na je una tiba na vitu kama hivyo. Tutakuja kusikia pia, tutakuja kusikia baadhi ya chakula watu kama hawa wanafaa kula ni chakula gani, kando na kuangalia dawa zake. Mtazamaji, leo tunaangazia huu ugonjwa wa kiharusi, kule Uswahilini huita kupooza. Yani mzee wetu hapa amepooza upande mmoja, lakini ni mtu ambaye anaweza bado yuko na nguvu zake. Anasema ametuhadithia kwamba ulimwangusha vibaya sana, hawezi kuona. Kuna wengine hupelekea pia kutosikia kutokamana na tatizo kama hilo. Hauwezi kutembea, huwezi kushika kitu, ama ukishika kidogo hivi labda unakiachilia, hauna nguvu za kutosha kupitia mishipa ili kufika kwenye mikono na kuweza kushika kitu hivi ukaweza kushika. Haya ni baadhi tu ya maradhi ambayo tuko nayo katika jamii. Je, dalili zake ni zipi? Usiende mbali, tutarudi kwenye muda usiokuwa mrefu katika kuendelea na mahojiano tukiwa na madaktari wangu hapa ambao ndio wageni siku hii ya leo.
This is KTN News.